Shetani kutuogofya na kuona kana kwamba hatufanyi jambo ambalo ni nzuri. Ninamshukuru Bwana kwa sababu ya wale ambao mumehudhuria ibada ya siku ya leo, na kwa sababu Mungu ako na mpango mwema juu ya kila mmoja wetu na juu ya mtazamaji na juu ya yeyote atakayelisikiliza neno la siku ya leo. Neno la Mungu ni mbegu na ni mbegu yake, na yeye hulifuata ili litimize mapenzi yake. Kwa hivyo kwako msikilizaji na mtazamaji na wale ambao tuko katika hii nyumba ya Bwana siku ya leo, tukubali kufungua mioyo yetu ili tukaweze kubarikiwa. Siku ya Jumapili tulikuwa tunafundishwa juu ya kukaa na watu ambao ni wazito au watu ambao ni wangumu, na tukaona ya kwamba tusipomuomba Mungu atupatie hekima ili tukaweze kukaa na watu ambao ni wangumu na watu ambao ni wazito, tukaambiwa ya kwamba tunaweza hata ondoka katika mapenzi ya Bwana. Na tukaambiwa hadithi ya mtumishi wa Bwana Musa. Alifanyiwa kazi kubwa sana na Mungu tangia alipokuwa mtoto, lakini kwa sababu ya kutojua kukaa na watu wazito au watu wagumu alikosa kufikia nchi ya ahadi. Na niseme mtumishi wa Bwana, Bwana akubariki. Hilo neno limenisaidia juma ambalo limepita. Watu wengine nilikuwa nasikia kama moyo wangu huwezi wakaribia, huwezi kaa na wao, lakini kwa lile neno ambalo tulinenewa siku ya Jumapili limekuwa msaada kwangu, na ninawahakikishia watazamaji, wasikilizaji na wale wako katika hii nyumba ya Bwana siku ya leo, hata siku ya leo Mungu amekusudia kutunenea ili mioyo yetu iendelee. Na tukinenewa hili neno, usikubali kukaa nalo. Tumia huyo mwingine, anenea huyo mwingine, ili watu wa Mungu wasije wakapotewa na uwezo wa kuendelea, kwa sababu neno la Bwana ni taa ambao unamulikia miguu yetu. Kwa hivyo naona ya kwamba mtumishi wa Bwana, hata leo mioyo yetu imefunguka wazi kwa sababu ya Bwana, ili maneno ambayo ameweka kwa kinywa chako ukaweze kutunenea pamoja na watazamaji wangu, pamoja na wasikilizaji wangu katika jina la Yesu. Kwa hivyo wasikilizaji wangu na watazamaji wangu, tunawakaribisha wote katika ibada ya siku ya leo tunapompokea mtumishi wa Bwana. Naomba tulio keti tuinuke kwa miguu yetu tunapomleta mtumishi wa Bwana Overseer Elias kwa madhabahu katika jina la Yesu. Tuinue mikono yetu kwa heshima yake Bwana, na wewe uliye nyumbani utabasamu na ufurahie, kwa sababu neno la Bwana linakujia kwa njia kuu na njia ya maajabu ambayo itakufanya upokee baraka unaposikia na kuona na kupokea huu ujumbe wa siku ya leo katika jina la Yesu. Tumpe Yesu makofi mazuri tunapomleta mtumishi wa Bwana. Karibu katika jina la Yesu.
Amen. Asante sana mke wangu na washirika wachache ambao tumekutana siku ya leo, na pia watazamaji wangu ambao mnanitazama kwa Facebook, kwa YouTube, dunia nzima mahali ambapo mlipo. Bwana awabariki sana. Tunaweza keti. Bwana awabariki sana na aendelee kuwapenda katika jina la Yesu. Ni Jumapili ingine ambayo ninataka nikuletee neno la siku ya leo, na siku ya leo ninataka niongee juu ya hatari ya kujipenda. Hatari ya kujipenda ndiyo neno la siku ya leo ambalo nitaongea. Na maandiko yananena kuhusu nyakati za mwisho, na mtumishi wa Bwana Paulo ndiye alinena akasema ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, maana watu watakuwa watu wa kujipenda na watu wa kupenda fedha. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usipokuwa mwangalifu na mimi nisiwe mwangalifu, ninaweza kuwa mmoja wa kutimiza yale maneno ambayo yaliongewa na mtumishi wa Bwana Paulo, watu wa kujipenda na watu wa kupenda fedha. Kujipenda ni kujifikiria tu wewe mwenyewe, unakosa kumfikiria mtu mwingine yeyote, na unakosa hata kumfikiria juu ya Mungu aliyekuumba na anayekupea pumzi za uhai kila siku. Unakosa hata kumfikiria. Na Yesu alipokuwa hapa duniani aliongea kwenye kitabu cha Mathayo, na ndiyo nitatangulia kusoma Mathayo 22 na mstari wa 37 hadi 39. Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Mstari wa 39, na ya pili yafanana na hiyo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Yesu ndiye alijibu swali alipoulizwa hili swali na mwalimu mmoja na mtu mmoja, na Biblia inaonyesha ya kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mtu mzuri. Na Yesu akaulizwa ya kwamba torati la kwanza au sheria ya kwanza ni gani? Akasema ya kwamba ni umpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili yako yote na kwa roho yako yote. Na akasema ya pili yafanana na hiyo, na ni umpende jirani kama nafsi yako. Na kwa hivyo nataka nitumie hilo neno kunena juu ya hatari ya kujipenda. Nimesema ya kwamba kujipenda ni kujifikiria wewe, unakosa kumfikiria mtu mwingine yeyote. Na mumesikia mahali ambapo tumesoma hasa mstari wa 39, neno linasema ya kwamba mpende jirani yako kama vile ambavyo unajipenda wewe mwenyewe. Hiyo ni kusema ya kwamba kabla haujafikiria vile utajisaidia wewe mwenyewe, wafaa ufikirie hata hao wengine ambao wamekuzunguka. Praise the name of the Lord. Haufai kujifikiria tu wewe mwenyewe, wafaa ufikirie hata hao ambao wamekuzunguka. Ukitaka kujua kama unajipenda, jipime na vile ambavyo unafanya au hatua ambayo unachukua, hasa ukiwa na stress. Maana kuna hatua unaweza chukua ukiwa na stress, ustress wengine wote ambao wamekuzunguka, hasa familia yako. Praise the name of the Lord. Ninanena haya maneno maana ninajua ya kwamba ninanenea watu wengi dunia hii, na ninanenea wale ambao wameokoka na wale ambao hawajaokoka. Ninanenea watu wa kila aina. Kwa hivyo, kwa mfano, ukiwa na stress, uchukue hatua ya kutorokea kwa baa, unaanza kulala kwa baa, alafu unaanza kujifurahisha kwa mipango ya kando. Hiyo ni dhihirisho kamili ya kwamba haufikirii mtu mwingine yeyote, hata familia yako, unajifikiria tu wewe mwenyewe. Bwana apewe sifa. Hiyo ni dhihirisho kamili. Mtu ambaye hajajipenda, kabla hajachukua hatua yeyote, huwa anajiuliza, na familia yangu na watoto wangu, ndio mimi nitafurahi na familia yangu je? Mtu ambaye anajipenda lazima ajiulize hayo maswali. Maana kuna hatua unaweza fanya Ujiletee kitu tunaita moral anxiety. Moral anxiety ni kufanya jambo alafu, yani ni kupigwa na mambo, kupigwa na kuhukumiwa na mambo yale ambayo ulifanya na yale haukufanya. Hiyo ndiyo moral anxiety. Unaanza kusumbuka na jambo fulani ambalo ulifanya au jambo ambalo haukufanya. Kwa hivyo unaweza chukua hatua uhukumiwe na upigwe na moral anxiety. Na kwa hivyo kabla haujachukua hatua yoyote, ni vizuri ujiulize, dhamiri yangu itanihukumu na kunipiga siku zangu za baadaye kwa sababu ya hii njia nimepitia, kwa sababu ya hili jambo ambalo ninafanya, nitapigwa na dhamiri yangu, nitapigwa na supaigo yangu kwa sababu ya hili ninalifanya. Ndio ninajifurahisha saa hii, lakini hili litanipiga baadaye. Na nyinyi ambao mmeketi hapa na wale ambao mnanitazama dunia nzima, nataka niwaambie ya kwamba kuna watu wamezeeka saa hii na hawana furaha kwa sababu wanapigwa na kuhukumiwa na yale walifanya na yale ambayo hawakufanya. Saa hii hawana furaha. Praise the name of the Lord. Kuna neno limeandikwa kwenye kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza 25 and verses 30. Na hilo neno linanena juu ya mama mmoja ambaye alikuwa ameolewa na mzee anaitwa Nabali, na hilo jina likitafsiriwa ni kusema mjinga. Na Nabali akatenda tendo la ujinga, na lile tendo la ujinga alikuwa karibu amalizwe na Daudi na jeshi lake, lakini Nabali, Abigaili akakimbia, maana Abigaili alikuwa mke mwema na mke mwenye hekima. Akakimbia mbele ya Daudi akajiangusha, akamwambia utakuwa mfalme. Na sasa mstari wa 30 Abigaili anaonekana akimwambia Daudi ya kwamba na jambo hili halitakuhukumu na au halitakupiga wakati Mungu atakuwa amekutendea au amekutimizia sawasawa na yale alikuahidi. Hili jambo halitakuhukumu, hili jambo halitakupiga ya kwamba ulimwaga damu isiyo na hatia. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna jambo unaweza fanya leo wakati huu uko na nguvu, likupige na likuhukumu baadaye. Na ũndũ ũcio kũime gĩkeno biũ, ũndũ wekire matukũ-inĩ maku, ikinya woire rĩkorwo ti ikinya rĩega. Akaambiwa jambo hili halitakuhukumu. Na kwa hivyo ni vizuri ujiulize, wewe ambaye unanitazama, ndio unafurahi saa hii, ndio unajifurahisha saa hii, hilo hatua ambayo umechukua na hilo jambo ambalo unafanya saa hii litakupiga na kukuhukumu siku zako za baadaye kwa sababu tu ya kujipenda wewe mwenyewe. Hilo ni swali ambalo unafaa ujiulize. Praise the name of the Lord. Maana furaha ya mtu akizeeka, sijazeeka lakini ninaona wengine ambao wameketi hapa wamezeeka kuniliko. Lakini najua furaha ya mtu akizeeka ni akiangalia nyuma, anaona yale ambayo alifanya, vile ambavyo alitenda, mahali ambapo alipitia, alipokuwa na nguvu hakukosea. Hiyo ndiyo furaha ya mtu akizeeka. Kuna personality disorder Wanasaikolojia huwa wanaita narcissistic personality disorder, na huwa wanasema ya kwamba mtu akiwa na hii hafikiri mtu mwingine yeyote, huwa anajifikiria tu peke yake, hafikiri mtu mwingine yeyote. Na hatari ni mtu aoe akiwa na hii personality inaitwa narcissistic personality disorder. Ukioa ukiwa na hii, utakuwa unaasha familia yako, mnaasha mke wako na watoto wako, unaenda kula nyama na kunywa pombe na kujifurahisha, ukainuka na mahĩndĩ ma ngui, ndũngĩinũkĩra mũtumia na kĩndũ kwa sababu ya kujipenda. Praise the name of the Lord. Ukiwa na hii personality inaitwa narcissistic personality disorder. Na ndio unaona ya kwamba hata kuna watu ambao wameajiriwa na serikali na huwa wanapewa mishahara, no mũtumia na ciana ona matimenyaga mũndũ ũcio aheagwo mũcara ũigana atĩa, tondũ ũnyuagwo wothe, mũndũ akarĩa nyama, akarĩa ta nyamũ ĩratuĩrwo ĩrĩthĩnjwo. Praise the name of the Lord. Anakula nyama, familia yake inateseka. Unaweza kukuta mzee yako kwenye kazi nzuri, sio wazee ninaigiria, mimi ni mzee. Praise the name of the Lord. Lakini sio vizuri mzee uwe kazi na kazi nzuri na mutumia waku akorwo nĩ nguo arahũra, araheo ciĩbarũa cia kũhũra nguo. Ni vibaya sana. Praise the name of the Lord. Na wewe umeandikwa na serikali, hawezi jiuliza watu wanasema nini. Ndũngĩũria andũ maugaga atĩa. Wanaposemezana wanasema ya kwamba unaona yule mama ako na shodo pale akienda kuuza makodofia, ni mke wa yule mtu ameandikwa kwa DC. Yeah? Hauaibiki watu wakisema hivyo? Praise the name of the Lord. Ndũgũconoka andũ makiuga ũguo atĩ mũtumia ũrĩa nĩ wa mũthuri ũrĩa wandĩkĩtwo kwa DC, kana nĩ wa headmaster, kana nĩ wa mũndũ ũngĩ mũnene. Hauaibiki. Ni vizuri tusijipende. Praise the name of the Lord. Kile ambacho umebarikiwa nacho, familia yako na wafurahie, mke wako akae vizuri na watoto wako wakae vizuri, tusiwe na kujipenda. Praise the name of the Lord. Unajua kuna mtu niliona alitumia 10 acres na kujifurahisha akiwa peke yake. Familia yake wakatokea kwa barabara. Eka 10 agĩkenia na ciarĩ wiki, andũ ake makiumĩra bara. Ahĩtũkaga o hwaĩ-inĩ o gathaa-inĩ ga thaa 3:30 ũguo thaa 4, agĩthamakaga. Kwoĩkaine nĩwe mũthamaki wa itũũra. Finally athiaga mba akauga atĩrĩrĩ, akĩgana ũrĩa arĩ na mũgũnda mũnene, makamba magakanja na ĩka ĩmwe, akerwo ũkũnyuĩra ĩka ĩmwe nginya ĩgathira. Ndakwĩra atĩrĩ, ĩka 10 itiamenyekire ũrĩa cianyuirwo ciothe igĩthira. Mũtumia o makĩrĩma rĩ mũciĩ rĩ, makorirwo nĩ andũ hau makĩrwo mũtirĩ mũgũnda, mũgũnda wega wagũrirwo tene 10 acres igĩthira ũguo. Mama akatokea kwa barabara, ciothe ciorĩire karima getagwo karima ka Yuraino. Ciothe ĩka 10. Kwa hivyo gũtirĩ kĩndũ kĩnene kwĩ mũndũ angĩenda. Praise the name of the Lord. Hakuna kitu kikubwa.
Hakuna kitu ambacho hakiwezi kikamalizika kwa mtu ambaye anajipenda. Kwa hivyo tusijipende. Imagine saa hii, maana huyo mama hakukaa sana kwa sababu ya stress. Huyo alitokea kwa barabara, hakukaa sana, alikufa nĩ tondũ wa stress. Nĩ kũrigwo ĩ andũ rĩu rĩ, tũrarĩ na ĩka 10 ciothe nĩ cia nĩ twaumĩrio bara, akĩrĩo nĩ stress nginya agĩkua. Lakini huyo mzee, imagine ile aibu anapitia saa hii kwa sababu ya yale ambayo alifanya na yale ambayo hakufanya. Praise the name of the Lord. Jambo lolote ambalo unafanya na lile ambalo haufanyi lazima likuletee aibu siku zako za nyumaye. Rĩu rĩ, nĩ tũĩ wĩ mwandĩke na ciana ciaku nĩ waremirwo nĩ gũkĩria nginya 8. Gũtirĩ ũkĩraga 8 na ti kũrega gĩthomo na wĩ mwandĩke we. We nĩwe ũgaconoka thutha-inĩ rĩrĩa ũkona ciang'ania.